Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmefika kwa hafla fupi ambayo tutaongea maneno machache na kwa vitendo zaidi. Ndugu zangu, leo hii VIGUTA tuna furaha kubwa sana. Tunasaini mkataba wa ushirikiano kati ya VIGUTA na Uzalendo Kwanza. Tayari mkataba upo, tutausaini mbele yenu ili tuwaambie wananchi wa Tanzania wote na dunia nzima kwamba sasa Uzalendo Kwanza na VIGUTA tunaanza kazi rasmi kwa nchi nzima. Ndugu zangu, VIGUTA ni Vikoba Groups Union of Tanzania. Tuna wanachama milioni 7,268,000 kwa nchi nzima. Hawa ni wanachama wadogo wadogo ambao hawakuwa na uwezo wa kujenga nyumba zao za gharama nafuu. Kwa hiyo tukaja na mpango wa kujenga nyumba za gharama nafuu kwa Watanzania wote bila kujali itikadi za kisiasa, bila kujali dini zao wala rangi zao. Ndugu zangu, leo hii tunamshukuru sana mwenyekiti muasisi wa Uzalendo Kwanza. Ameonyesha uzalendo katika taifa hili, na Mungu akujalie mheshimiwa, akusaidie kwa nchi nzima. VIGUTA tuko tayari kuzunguka na wewe na timu yako yote bega kwa bega. Kwa heshima hiyo peke yake tu, leo VIGUTA inakukabidhi nyumba. Kwa hiyo tukio la kwanza litakuwa la kumkabidhi nyumba mwenyekiti muasisi wa Uzalendo Kwanza. Baada ya hapo tutaenda kuwakabidhi wengine kadri ratiba itakavyokuwa. Lakini shukrani za pekee ni za mgeni rasmi. Kwa kweli alikuwa na kazi nyingi sana, alikuwa na majukumu mengi sana, lakini akayaacha majukumu yote akasema hapana, lazima niungane na nyie. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wasanii wenzangu, mpo? Tumewaandalia eneo lenu. VIGUTA itawajengea nyumba kwenye eneo lenu kwa utaratibu ambao tutakuja kuupanga. Bahati nzuri uongozi hupo, wazalendo au 600, Mheshimiwa Dude, tuna uwezo wa kuwapa maeneo yoyote. Tuna viwanja nchi nzima. Kwa hiyo tutashirikiana na Uzalendo Kwanza kuhakikisha kwamba wana uzalendo wote wanapata viwanja na tunawajengea nyumba. VIGUTA inajenga nyumba ya milioni 5, nyumba ya milioni 10, nyumba ya milioni 15, nyumba ya milioni 20, nyumba ya milioni 25. Watanzania wengi hawana uwezo wa kujenga nyumba au kununua nyumba za milioni 100, 200, 300. Hatuna uwezo huo. Mashirika yapo, watu wenye level hiyo wataenda huko, lakini wenye level ya kwetu sisi tutawajengea hizo nyumba za milioni 5, milioni 10, 15, 20, 25. Na ni nyumba bora, ni nzuri zaidi. Ukiangalia nyumba hizo mbili ni nyumba ya milioni 20, lakini hadhi yake iko kwenye milioni 60 mpaka 100. Kwa nini uweze kupewa nyumba ya milioni 40, milioni 60 wakati kuna uwezekano wa kupewa nyumba ya milioni 20? Kwa hiyo VIGUTA tumedhamiria kwa nchi nzima, Watanzania wote kokote kule watakapotuona, watakapotusikia, tuko tayari kushirikiana na Watanzania wote kujenga nyumba za gharama nafuu. Mheshimiwa Nyerere, tutazunguka na wewe kokote kule tuwajengee nyumba za gharama hizo nafuu. Ndugu zangu, mimi leo sio mwongeaji sana, maana kuna matukio ya kukabidhi nyumba hizo zote tatu leo na kukabidhi hiyo eneo lenu la Wazalendo Kwanza. Lakini naombi moja, hata nyie wasanii mlikuwa underground, Mungu akawajalia mkapanda mkafikia level ya juu sana. Huku kwetu Kwala na mimi na wasanii wangu najua hawajaonekana huko kwenye runinga wengine, lakini nahitaji waonekane. Kwa hiyo Mheshimiwa Nyerere, nitaomba tutengeneze mchezo mmoja ambao watashirikishwa wasanii wa Kwala na wasanii hawa wakubwa. Sisi VIGUTA tuko tayari kuisponsor hiyo mchezo, tutagharamia kila kitu. Baada ya hapo, Mheshimiwa, nadhani ombi langu utalisema hapo kama itafikia hatua hiyo. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Na kuahidi sisi kama wana Uzalendo Kwanza, kama alivyosema kakaangu hapa, tuko pamoja na wewe kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunafikia malengo ambayo malengo haya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli anasema, kijana amka, fanya kazi. Sisi Uzalendo tumeamka, tunashirikiana na VIGUTA kuamka na tuko tayari. Na kuahidi Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kutuambia vijana tuamke tufanye kazi, basi tuko tayari kufanya kazi na wasanii wa hapa leo. Kakangu, umeliongelea jambo la wasanii, na mimi nataka niongee vitu vitatu muhimu. Sanaa ni ajira, sanaa ni maisha. Sanaa ukiiheshimu na yenyewe itakuheshimu. Sanaa ukiidharau na yenyewe itakudharau. Na sanaa ukiihitaji nayo itakuhitaji. Wanaviguta, sanaa ya Tanzania inawahitaji. Sisi kama Bongo Movie, sisi kama wasanii wa movie, wacheza mpira, wanakwaya, sasa hivi ni wakati wa kushirikiana pamoja. Sanaa inawahitaji wana wa hapa. Mimi bila shaka, maana umesema utasponsor kila kitu, lazima tusaidiane. Sisi kama wasanii tutakusaidia kucheza nao hawa pamoja. Wewe meneja wetu utatusaidia milo mitatu pamoja. Ndio mfumo huo. Hilo la kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema na matatu na kuja la pili. Wana Uzalendo Kwanza tulichanganyikana kama alivyosema kakaangu Dude, wasanii wa filamu, wasanii wa ngumi, wasanii wa riadha, wote kwa ujumla, kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kufikisha malengo ya kijana kujikomboa, kulijenga taifa hili. Kijana ndio taifa la kesho. Hawa wazee wanapita. Msitiri wa maisha yetu au mlinzi wa maisha yetu ni kijana. Tumeona tushirikiane na VIGUTA, na mimi napenda kulitangazia Watanzania wenzangu, tusisite, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusisite kuwasaidia VIGUTA. VIGUTA wameweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza nyumba za bei rahisi na kuwataka Watanzania wote wapate makazi bora. Wengine wanafanya hizi nyumba sio za bei rahisi, za faida katika mifuko yao. VIGUTA wanafanya kwa ajili ya kumhakikishia Mtanzania anakuwa na makazi bora. Nani kama VIGUTA? Nani kama VIGUTA? VIGUTA na imani, kwa kuwa tuna serikali hapa na ni mwakilishi wetu, na imani tutapata sapoti, na mimi pamoja na wasanii wenzangu, na imani tutaifikisha mbali VIGUTA na tutashirikiana bega kwa bega kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha VIGUTA inakuwa juu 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 zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na la mwisho nataka kukwambia, Uzalendo Kwanza upo kwa ajili ya filamu tu. Uzalendo Kwanza uko kwa ajili ya kumwokoa mama na mtoto. Tumeona kama nesi au dokta hata kuwa mzalendo, hatuwezi kupata watoto wenye afya bora. Kama mwalimu hata kuwa mzalendo katika taifa la Tanzania, hatuwezi kupata wasomi bora. Kama sisi wenyewe hatutajali mali asili yetu, hatuwezi kupata. Tuna watalii, tumeona twiga wanasafirishwa tu, ukiulizwa wamepita wapi, airport. Tumeona tembo wanaondoka, tumeona pundamilia wanaondoka, tumeona utalii wetu Katika nchi za Afrika utalii wa Tanzania ni mkubwa sana, lakini mbona Mtanzania mwenyewe afaidiki? Kwa sababu tulikosa uzalendo. Sasa tumeinuka, tunataka tuwe wazalendo kwanza. Kwanza tulipe kodi. Kodi ndio inaiweza kuifanya serikali iendelee kuwepo. Leo tunailaumu serikali, njaa njaa njaa, unalipa kodi. Kodi ndio inaweza ikajenga mashule bora. Kodi ndio inaweza ikafanya afya ya mama na mtoto na baba tukafika mbali. Lakini kodi ndio inaweza kulifanya taifa likawa tajiri. Bila kodi hatuwezi kupata taifa tajiri. Na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anahimiza kuhusu kodi. Sisi kama Uzalendo Kwanza tumemuunga sapoti Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kulipa kodi na kuwahimiza Watanzania wote. Na Uzalendo Kwanza hauna chama, hauna dini, hauna kabila. Mimi Muhehe wa Iringa, we mwenzangu na mie wa hapa, huyu bwana Mpogolo, mwenzangu na mie hapa Mngoni, jirani huko Muhaya, mwingine Mkuria. Huo ndio uzalendo ambao tuliachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba Watanzania wote tukae sehemu moja. Lakini tukasahau uzalendo wa kulinda mali asili zetu ya Tanzania. Tumeamka na Uzalendo Kwanza, tumeamka na VIGUTA. Naomba niwatangazie Watanzania, ukitaka nyumba, ukitaka magari, ukitaka ardhi, usisite kugonga hodi VIGUTA.